Na klabu ya Simba imeibuka na ushindi wa goli 1-0 na hongereni kwa hilo. Lakini mashabiki wenu wamekuwa wengi, wanaona kama wanahitaji zaidi kutoka kwenu hivi. Unaweza kuambia neno gani mashabiki wa klabu ya Simba kutokana na hali yao ya uhitaji mkubwa zaidi wa matokeo ya ushindi mkubwa?
Kwanza naweza kusema kwamba hiyo ni lazima kwa sababu Simba ni timu kubwa na mashabiki wana imani kubwa na sisi ya kuweza kupata matokeo makubwa zaidi ya haya. Lakini nachoweza kuambia kwamba mchezo sisi tunacheza mchezo ili kuweza kupata pointi 3. Kwa hiyo leo tumeweza kupata goli moja na pointi 3. Kwa hiyo hilo la kwanza ni lazima tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi 3 kwa sababu pointi ndo zinatupelekea katika ubingwa. Kwa hiyo na imani hivi hivi tunavyokwenda, na imani kuna siku itakaa vizuri, tutapata vile wanavyotaka mashabiki. Lakini kikubwa namwachia mwalimu yote katika viunga vya mazoezi, atafanyia kazi na kila kitu kitakaa sawa.
Na kwa mchezo wa leo ulivyotazama wewe wao Ihefu mlivyocheza nao, nini ambacho kilikuwa kinawafanya mchelewe kidogo angalau kiufundi? Wapi ilikuwa mnabidi iliwachukua muda kidogo mpaka kupata ile goli moja?
Kikubwa nadhani walikuja walikuwa wako kwenye low block ambayo ilikuwa inawafanya wanakuwa na namba nyingi katika kuzuia, na sisi tukawa tunajaribu kucheza mchezo wetu ambao tunacheza kila siku kuweza kuangalia huku na upande huu wa kulia wa kushoto, lakini walikuwa wanaweza kubana nafasi ya katikati. Kwa hiyo tuliporudi dressing room, mwalimu akatuelezea jinsi gani tuweze kuwafanya tuweze kuwafungua ili tuweze kupata goli, na nashukuru kitu alichosema mwalimu kwamba tujaribu kupiga. Sakho aliweza kujaribu kupiga na tukaweza kupata goli.
Michezo inayofuata mwezi huu mna michezo minne ya ligi. Tayari mmeanza Singida, mmepata sare. Leo hapa Dar es Salaam nyumbani mmepata goli 1-0. Wanafuata Wagosi wa Kaya, Wagosi wa Ndima, maana mchezo ugenini, alafu kisha mnakwenda Mbeya. Watakuja Coast hapa. Michezo iliyobakia kwa mwezi huu, na ukitazama namna wachezaji mnavyopeana hamasa na hari ili mbaki kwenye nafasi yenu kupigania mafanikio msimu huu.
Kikubwa kwamba tunajua jinsi ratiba ilivyokuwa iko tight, baada ya siku 4 siku 3 unacheza mchezo ni ngumu kwa sisi kama wachezaji na pia ni ngumu kwa mwalimu kutengeneza plani kila siku, lakini na imani sisi kama wachezaji tumejiandaa, tumefanya pre-season nzuri ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunajiandaa na tunakabiliana na matokeo yote ambayo yatakuja mbele, lakini pia tunajua kwamba wapinzani wote wanapokuja kucheza na Simba wanajipanga vilivyo. Kwa hiyo na sisi tutajipanga mara mbili yake ili kuweza kupata pointi 3.
Mchezo wa pili huu Chama yupo kwenye kikosi. Mashabiki wanasema kama kachumbari ama chumvi haijakolea vizuri. Nyinyi wenyewe mkiwa kwenye kambi sasa, wachezaji mnapomkosa mchezaji wa aina yake, huwa nini ambacho kinawaingia akilini na nini ambacho mnajiandaa nacho?
Kikubwa Chama ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mwenye impact kubwa katika timu ya Simba. Tunapomkosa yeye kuna kitu tunakikosa, lakini hatuwezi kwamba kusema kwamba hatuwezi kushinda bila yeye kuwepo ndani ya uwanja. Kwa hiyo na imani mwalimu sasa hivi anapanga jinsi ya kikosi chake na anapanga plani nyingine ya nje ambayo Chama hayupo. Kwa hiyo na imani tangu mechi iliyopita unaona jinsi plani tunavyokwenda na tunapata matokeo ambayo yale ambayo tunahitaji.
Wewe umerudi kwenye kikosi baada ya majeraha ya muda, lakini Okra pia amerudi kwenye kikosi, na nataka ujizungumze wewe mwenyewe wakati unarudi na hali ya ushindani ilivyo na ligi yetu ilivyo, nini ambacho unajitazamia kama Shomari Kapombe ndani ya klabu ya Simba, lakini pia kwenye malengo yako binafsi msimu huu
Naweza kusema kwamba ushindani upo mkubwa hususan katika ligi. Ushindani mkubwa sana. Ukiangalia kila timu imejiandaa na Azam TV kama walivyodhamini ligi, unaona imekuwa ni chachu kubwa kwa kila timu kuweza kujiandaa na kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu kuna kitu mbeleni ligi inapoisha kila timu inaweza kuzawadiwa kupata. Kwa hiyo hiyo nadhani imeleta chachu kubwa sana katika ligi ya Tanzania na imeleta upinzani mkubwa hata kwa sisi wachezaji pia. Na mimi naweza kusema kama mimi nimejiandaa vizuri na najua timu yangu kuna malengo tumejiwekea. Kwa hiyo hilo la kwanza kuweza kufikisha malengo ya klabu, na mimi binafsi naweza kufanikiwa katika kufikisha malengo ya klabu.
kwenye utaifa, kama hautojali? Yanga amekwenda shirikisho, neno gani kwa klabu ya Yanga kama wakilishi wa pili baada ya Simba? Wao nyinyi mnakwenda klabu bingwa, wao wanakwenda shirikisho, neno gani unawaambia watu wa Yanga?
Binafsi mimi naweza kusema kwamba nawapongeza Yanga kwa kuweza kufanikiwa kuweza kuingia katika group stage, kwa sababu Tunapeperusha bendera ya Tanzania vizuri kwa sababu tunapoenda timu nyingi na sisi tunapata credit ya kuweza kupata ile nafasi ya kuendelea kuingiza timu nne, na ndio maana unaweza ukakuta tunapopata timu nne kuingiza katika mashindano ya kimataifa, unaweza kukuta timu mbili zinaweza kupata mafanikio makubwa. Kwa hiyo ukiangalia timu zetu za wenzetu za Waarabu ndizo wanavyofanya. Ukiangalia Misri imeingiza timu nne, ukiangalia wapi. Kwa hiyo hicho mimi naweza kusema ni mafanikio makubwa ambayo tumeweza kujikita sisi Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nawapa pongezi sana na nawaambia wajiandae kwa ajili ya mashindano yanayokuja ya group stage, si rahisi.
Neno kwa wana Simba.
Na wana Simba mimi naendelea kuwaambia kwamba waendelee kutusupport. Tunawahitaji sana mashabiki wa Simba kwa sababu sisi bila wao hatuwezi na wao bila sisi hawawezi.
Asante sana.
Asante.